Sasa huyu mwamba anaitwa Jose Daniel. Karudi nyumbani, Mama Roda anataka kuondoka. Mpenzi wangu vipi tena, mbona unataka kuondoka? Mbona hivi vitu tunaweza tukazungumza vikaisha? Mwanamke anasema huwezi kunipa maisha anayoyataka. Unajua, ngoja nikwambie, hata kodi tu kulipa inakushindwa. Hivi unaweza ukanipa kweli vitu unavyovitaka? Naona kabisa nazidi kuteseka kukaa kumvumilia mwanaume kila siku. Ana kipengele anakisubiria, ana mchongo anausikilizia, na mchongo wenyewe hauteki. Mimi inabidi niondoke kabisa. Mwamba anamwambia lakini hapana, kama ni pesa mbona natafuta? Mbona nafanya kazi? Ndio unafanya kazi lakini huwezi kukizi mahitaji. Jose Daniel, hebu niache niende, mimi ni mwanamke mzuri sana kunimudu katika haya maisha, nitakuja kukutesa tu, naomba niondoke. Ikashindikana bwana, bidada ikabidi aondoke. Mwamba anatoka nje akiwa na hizo stress za mwanamke ameondoka. Mwenye nyumba naye anamwambia baba, kodi yangu nakudai kodi. Mzee, lipa kodi, hii nyumba sio ya kwako unajua. Usitaki kunichanganya changanya hapa. Mimi nyumba nimejenga huku nateseka sana. Kwa hiyo lipa kodi yangu. Mwamba anaanza, unajua mzee, mi kuna issue hapa nilikuwa naifanya hapa katikati na kulipa. Mzee akamwambia nakupa siku tatu tu. Hizi siku tatu zikipita hujanilipa kodi yangu, unaachia nyumba yangu. Mzee, mimi sina masiala tena kwenye vipengele vya kodi. Sina mchongo wote na utegemea zaidi ni hii kodi. Mwamba akaona mtakuja kuniua. Sasa mwanetu ni dereva bajaji, leo yuko lesi, mpenzi kaondoka, anadaiwa kodi, vipengele kibao, kichwa kikai sawa. Akiwa yuko lodi, mara kuna pisi namsimamisha, kaka samahani samahani samahani. Mwamba akalisimamisha bajaji akajua labda ni mteja. Bidada anaenda kumwambia kakaangu samahani, naomba unisaidie tu, kuna sehemu natakiwa niwahi, alafu gari yangu imezingua hapa, so nilikuwa naomba unisaidie unipeleke. Mwamba akamuuliza unaelekea sehemu gani? Bidada alikokutaja ndiko huko huko mwamba anakoelekea. Mchizi akaona sio kesi bidada, hebu ingia kwenye chuma tuondoke. Sasa upande wa pili tukionyeshwa kunako restaurant moja, yule mwanamke aliyomwacha Jose Daniel amekaa hapa anasikilizia, anapunga upepo, kichwa ni cha moto kweli. Ametoka kumwacha mwanaume kisa mwanaume hana pesa, kwa hiyo amekuja kutega hapa aone kama anaweza akapata mubaba yeyote. Kuna mwamba naye alikuwa amepoa hapa, huyu mwamba anaitwa Po. Po akiwa amepoa hapa anamsikilizia mpenzi wake, alafu mpenzi wake mpaka sasa hivi anachelewa kufika. Mara akaiona ile pisi Mama Roda iliyomwacha Jose Daniel, akaikonyeza pisi ikaitikia. Mwamba akaona huyu mlaini, akajivuta mpaka mezani kwa hii pisi. Unaitwa nani? Mchumba, unajua mimi naitwa Alvalito. Akaona haya sasa vipi, wapi, tubadilishane namba za simu mtoto, nimekuelewa. Bidada anazidi tu kujilegeza, watu wakabadilishana namba za simu. Muda si mrefu Po akarudi kwenye siti yake. Huyu mdemu anaitwa Alejandro akawa amefika hapa ndani. Huyu Alejandro ni mpenzi wake na Po, na ile yote kuomba lifti kwenye bajaji, gari imezingua lodi, ni kuja kumwahi Po, maana anajuaga akichelewa Po huwa ana mind kweli. Kufika anaanza tu, samani mpenzi wangu, sijakusudia kabisa kuchelewa, gari ilizingua barabarani ndio maana nimechelewa. Mwamba akaanza, ni kawaida yako tu, siku zote nikiwa na wewe tumekubaliana tukutane sehemu, umekuwa ni mtu wa kuchelewa tu. Wakati hako kamzozo kanaendelea, kumbe Jose Daniel naye alikuwa anawahi maeneo haya kuja kumuomba mwanamke wake msamaha, kama vipi wazungumze aishe tu, mbona hivi vitu vinawezekanika. Na amenunua kiua chake amekileta hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza na mpenzi wake. Mwanamke alivyolishika ili ua kwanza akalitoa thamani, ndo nini? Yani nilijua utakuja na kitu cha maana, unaleta tena maua, mimi ni nyuki. Mwamba akaanza kutubutubu, sio maua tu nimeleta na hiki hapa kicheni. Katolewa cheni hapa. Bidada akaiangalia hii cheni, hiki kwa hiki ndo naona ni kitu cha thamani cha kuniletea mimi uje kuzungumza na mimi. Jose Daniel, unajua mimi hauniwezi kabisa, inabidi ukubali. Kwani unaendelea kung'ang'aniza hivi vitu? Hiki kitu hakina thamani yoyote. Mimi nataka vitu vikubwa, nataka vitu vyenye thamani. Mwamba ikabidi awe mdogo. Yaani jitihada zote ameshindwa kulipa kodi, imebidi akanunue maua na cheni aje ambembeleze mchumba, lakini bado imeonekana hai make sense kabisa. Upande wa pili Alejandro na Po anagombana kinoma. Po amekuwa mkali na Alejandro amekuwa mkali. Mimi sipendi unavyoniendesha. Kwani lakini unaniendesha hivi kisa nini? Kisa kitu gani? Kwani lakini unakuwa hivi? Haujawahi kuwa romantic hata siku moja. Kuchelewa tu kidogo unaongea ni mzozo, ni mikelele. Po akasema sawa, sitaki mizozo, agiza kitu gani unataka kula. Binti akaagiza anachotaka kula. Po akamwambia hicho muda wote tukikutana unaagiza vitu vya bei nafuu. Mimi mumeo na hela, agiza vitu vyenye bei mbaya, nataka uagize vitu vya bei mbaya. Mwanamke akamwangalia akamwambia, bwana mimi nimekuchoka, sitaki kuwa na mwanaume kama wewe. Mwanaume unajifanya una hela tu muda wote, kutaka tu vitu vikubwa, lakini mapenzi huwezi hata kidogo. Yaani huwezi kuwa romantic kwa mpenzi wako hata kidogo. Hapa mambo yakawa ni mengi. Bidada upande wa pili anachungulia tu kwa Po, huko vipi, mbona kama watu wanagombana? Hii nafasi nitaipata muda si mrefu, maana tayari ameshamtolea macho Po. Anaona Po ni mwanaume mwenye pesa, kwa hiyo atampata Muda si mrefu. Bidada Alejandro mambo amekuwa ni magumu, imebidi achane na Poa hapa aondoke, maana anaona huyu mwanaume anavyompeleka ni kama anampeleka spidi kabisa, na mwanamke hapendi kupelekwa hivyo kisa pesa tu, unampeleka mwanamke spidi kama nini. Jose Daniel hapa hajaamini. Mara mpenzi wake akamtoka na akamwambia, kiukweli hautaniweza, mimi nitakufanya uishi maisha magumu, maana tayari nimeshakuwa si mwanamke wa level zako, unavyovitaka huwezi kunipa. Bidada akaondoka akamwacha Jose hapa na kiua chake. Mwamba akaona hii dunia haina huruma hata kidogo. Akakibeba ua lake na akaanza kuzurura. Mara akamkuta Alejandro amekaa hapa na mawazo kinoma hadi mvua inamnyeshea wala asikii. Mwamba amekibeba kiua chake tu, akamwambia bidada, bila shaka hii siku ya leo kwangu mimi na wewe ni kama ni siku zinazofanana, hebu tufarijiane. Akamgea kiua. Bidada akapokea hiki kiua na akakinusa na akafurahi sana. Akapita bidada anauza lambalamba. Akamwambia simama hapo lambalamba, hebu tugee lambalamba mbili hapa, bei gani? 100 100. Nigeza 200. Mwamba akazichukua za 200 akamletea mchumba hapa. Mchumba ikabidi waanze kuzinyonya nyonya hapa, maana mambo yameshakuwa ni mengi kweli, kila mtu ameshapigwa tukio lake. Kwa hiyo wanaangalia namna gani wanaweza wakazibaziba magepu yaliyotokea kwenye mahusiano yao. Mwamba akaongea sana na mchumba, ila mwisho wa siku ilikuwa sio kumtongoza wala nini, ni kutaka tu kufarijiana, kila mtu anamfariji mwenzie. Hii ya leo ikapita. Kumekucha asubuhi, Poa hajachelewa kabisa, kaenda kuitafuta ile pisi ya Jose. Alivyoipata hapa ikabidi aipeleke nyumbani, maana si ishachana na mumewe, kwa hiyo iko free tu mtaani inahangaika. Kaichukua kaipeleka kwake anakoishi huko Ushuani. Bidada amefika kweli ni Ushuani kinoma noma, ndo maisha alikuwa anayataka, maana anaona kwa Jose hawezi kuyapata hayo maisha, ila huku sasa ndo anayoyataka, maisha makubwa, wanaume wenye hela, wanaoishi vizuri, majumba mandenga nene. Bidada anafurahi kinoma. Sasa leo mwanetu dereva bajaji akiwa anahangaika kufutafuta bajaji yake, ameitega anasubiri mteja, mara Alejandro akatokea hapa. Mwamba akamkumbuka, maana ile siku amepigwa matukio si walionana. Bidada akaja kumwambia, bwana, nimekuja kukulipa hela yako, siku ile ulinipa lift kwenye bajaji, sikuwa na hela kabisa. Mwamba akamwambia, hapana, usijali, nilikupa tu lift, labda kama unataka unilipe ukaninunulia ice cream kama mimi nilivyokununulia ice cream siku ile. Mwamba analeta mzaa, yani ni kama huu mzigo anautaka. Bidada akamwambia, wewe kwani vipi kuhusu mahusiano yako ilikuwaje? Mwamba akamwambia, nishaachwa mama, yani siku ile mimi niliachwa, mbona nishaachwa kitambo, hapa niko single karibia wiki 3. Oh, bidada akamwambia, hata mimi mwenyewe nipo nazugazuga mjini hapa. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Inakuwaje? Watu wakaanza kutongozana. Kabla mitongozo haijachangamka, mara Poa akatokea hapa. Alejandro, yani unafanya nini hapa na huyu? Unataka kuniambia ndo umeniacha mimi kwa sababu wewe dereva bajaji, si ndio? Unaniacha mwanaume mwenye hela kwa sababu ya dereva bajaji? Alejandro akautoa mdomo kweli. Haunifai. Huyu dereva bajaji unayemdharau ameonyesha mapenzi mara 1000 zaidi yako wewe tajiri unayejivunia pesa zako. Huyu ndo unayempenda, ngoja nikuoneshe. Kaanza kumpiga mwamba mabusu. Mitongozo yenyewe ilikuwa haijakubalika hapa, lakini mwamba alipigwa mabusu hapa na huku anatambia huyu ndo mwanaume ambaye ananifaa. Ona ona ona, alipigwa mabusu mengi. Mchizi alivyoona mabusu yamekolea ikabidi arudi tu aendelee na maisha yake mengine. Mwamba hapa amembeba abiria mmoja hivi. Huyo abiria alivyofika anakoelekea akalipa maokoto yake, akashuka kwenye kibajaji. Mwamba akaendelea na ruti zingine. Amerudi mpaka mtaani kwake. Ila amefika mtaani kwake, mwenye nyumba akafunga geti akamwambia, baba, sikiliza nikwambie, na kudai kodi yangu ya miezi 4 na hujanilipa mpaka leo. Sasa sikiliza, endapo kama hutanilipa kodi yangu hautaingia humu ndani. Hilo lazima ulijue. Lipa kodi, ingia ndani. Hauwezi mzee, hauna nafasi yote ya kuingia. Na kama unahisi mimi nazingua, ita polisi waje wakusaidie hii kesi, maana mimi peke yangu na wewe hatuwezi kuimaliza. Mwamba akaona hapa mambo yameshakuwa magumu. Anarudi kwenye kibajaji, kuna kibegi anakikuta yule abiria alikisahau. Hiki kibegi cha yule bidada ambaye nilikuwa nimempakia muda si mrefu. Mwamba kukifungua anakuta kina maokoto ya kutosha. Akajiuliza akaona, lakini hizi pesa sio za kwangu, ni za mteja. Akarudi mpaka pale alipomshusha yule bidada. Alipofika akamkuta yule bidada yuko hapa, akamwambia, mama, samani, ulisahau hiki kibegi chako kwenye bajaji yangu. Mama akamwangalia, hebu ngoja. Sasa umekileta cha nini? Si ungeishi nacho tu. Jamaa akasema sio cha kwangu. Kwa nini niishi na kitu kisichokuwa cha kwangu? Ulikifungua ukaona kilichomo? Akamwambia ndio nimeona. Na umerudisha na hizi pesa zote? Akamwambia ndio, sio za kwangu. Kwa nini nichukue pesa zisizokuwa za kwangu? Kama shida tushazoea, tushazaliwa nazo, tunaishi nazo hizi. Mama akamwambia, kijana wewe ni mwaminifu sana, naomba nikupe haya maokoto. Mama akasema, mbona unanipa hela nyingi hivyo? Akamwambia, chukua kwa ajili ya wema wako, maana ulizorudisha ni nyingi zaidi ya hizi. Chukua kijana ukafanye mambo yako. Kijana akachukua haya maokoto mzee. Maokoto ni mengi kinoma noma, yanaweza akabadilisha kabisa maisha. Huyu bidada ameshaletwa ushuani huku kwa Poa alipokuwa anapataka. Poa muda huu anamfuata anamwambia, sasa vipi? Ushazoea mazingira si ndio? Mimi nautaka kama vipi nikuchape sasa hivi. Ndio anamwambia basi taratibu, mbona kama unatumia nguvu sana? Akamwambia bwana sisi wanaume wenyewe hatujui kusema taratibu bwana, kaa hapo mimi nikulenge. Bidada akaona wewe mbona kama hivyo, akamsukuma pembeni, unaona hauna adabu kumbe nyie vipi nyie? Yaani ukishajiona una hela ndio unaona unaweza kumfanya mwanamke kitu Chochote unachokitaka, hata bado tu hatujakata tukaongea vizuri hapo hapo unataka kunibaka. Mwanamke akakimbia akaona hawa washua mbona mapenzi yao wanavyofanya hivyo analeta dharau. Mishazoea kule kwa Jose na bembelezwa mpaka mwamba analia, huku tena naanza kupelekwa pelekwa spidi. Jose ameshapata maokoto, kanunua kabisa na ndinga, na hapa kanunua ua lingine, kamtafuta ule mchumba afu kamwambia, sikia mchumba, wewe ndio wife material ulokuwa namtaka kwenye maisha yangu, hebu tuingie kwenye ndinga hii hapa, sio bajaji tena. Maisha yameshabadilika kabisa. Sasa huku upande wa pili Mama Roda anaanza kuzunguka tu kwa anamtafuta Jose Daniel. Kaja mpaka mtaani kwake na Jose Daniel alipokuwa anaishi. Akamuuliza yule mwenye nyumba wao, hivi eti samani Jose Daniel nimemkuta yupo huko ndani? Mwenye nyumba akamjibu, Jose Daniel hayupo hapa. Mwamba alipata maisha, sijui alibeti yule akala mkeka, ana maisha makubwa sana, amenunua mjengo huko chini afu ameichukua pisi nyingine kabisa. Kwani hakukwambia kama anataka kuoa? Mwanamke akaona nimeacha mbachao kwa msala upitao. Yaani ndo maisha yanaenda kunichapa hivi. Kule nimeharibu, huku nimeharibu kila kitu. Sasa naenda wapi? Nenda ukalale daraja la Mfugale pale chini, kuna hifadhi yenu pale. Mimi naitwa John, endeleeni kunengeneka muone. Na sisi wenyewe kazi ndo hiyo hiyo. Ukizingua tunakuacha, tukipata wengine ukija hatukutaki. Kwa wale wanetu ambao tunaendelea kustruggle na maisha hapa, una kidem chako hicho umekomaa nacho, unaishi maisha magumu. Sometimes wengine huwa wananuksi. Ukiona mambo ni magumu baba, hebu kipige chini uangalie. So na mwamba hapa kampiga chini dem tu siku mbili tatu kapata bingo. Sasa angebaki naye uone, angeendesha bajaji yule mpaka suruali itoboke makalioni. Baki na mimi.